Tanzania imekuwa mmoja ya nchi ambayo imekuwa ikilibeba kombe la amani na mshikamano wa kijamii barani Afrika na duniani kote. Haya maneno sio ya kwangu, ya Antonio Guterres. Antonio Guterres amesema kwamba na amemsifu Rais Samia baada ya kupelekewa ujumbe kwamba Tanzania imekuwa ni moja ya nchi ambayo imekuwa inashikilia kombe hili la amani, tunu ya amani na mshikamano Afrika na duniani pia. So sio kwa masiara tu, na kasema haya Antonio kutokana na jaribio, yani Tanzania imejaribiwa, ilikuwa kama imepewa mtihani na imefaulu mtihani huo uliotokea tarehe 29 Oktoba. Unajua, ukiwa kama muumini au ukiwa na imani au labda ukitaka kumjaribu mtu kama kweli ni karakta yake au ni kweli anaigiza, basi hii au maneno haya ndio yamesema kwamba Tanzania imepita kwenye jaribio, yani kwamba hii kweli ni nchi ya amani, Watanzania ni kweli ni watu wa amani hivi tunavyosikia. Basi huyu bwana katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, haya ndio aliyozungumza. Kiukweli ukiangalia na ukipima mzani wa amani na mshikamano na upendo wa sisi wa Tanzania uko juu sana. Rest in peace mama yetu mbunge wa jimbo la Peramiho ambaye Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Hakika familia na pamoja na chama cha CCM wamepata, hili ni pigo kubwa sana ambalo kwa mara ya kwanza sidhani kama kuna wakati wa uchaguzi tu, yani mtu kachaguliwa kuwa mbunge na hapo hapo muda sio mrefu Mungu amemchukua. Na tumepitia mambo mengi sana hapa katikati, na hili pamoja na kifo chake, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu ampe baraka zote, Mwenyezi Mungu amjalie pia aijalie familia yake iweze kuishi kwa upendo na salama kama alivyoiacha. Viongozi wengi sana wamehudhuria kwenye mazishi yake na kwenye msiba pia. Wengi wamesema mengi sana kwamba uzuri wake, na siku zote huwaga tukiongea mtu ambaye ametangulia mbele ya haki, siku zote huwa tunatakiwa tuseme yale ambayo mazuri ameitendea jamii. Kweli amekuwa ni miongoni mwa viongozi wanawake ambao wamepigana na wameitendea haki taifa hili, wamelitendea haki, wametendea haki wananchi wake wa jimbo la Peramiho. Na nawapenda sana, ni tume salamu kwa wana Peramiho. Najua kuna rafiki yangu mmoja hivi yule ana sound na ma DJ wa Peramiho, mmoja wa ma DJ ambao wako na nguvu sana hapa mjini ni DJ Sweet Lady, na yeye anatoka kwenye jina la Peramiho. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye mchango mkubwa sana kwenye jamii, familia yake na jamii kwa ujumla, na kwa Watanzania wote tunasema kwamba tumepoteza mtu muhimu sana. Tumepoteza mtu muhimu sana. Na pia tuangalie kwamba kwenye nyakati hizi zenye ambazo zenye kutujaribu kama tulivyojaribiwa tarehe 29 na tarehe 9 pia mwezi huu, basi tuendelee na hiyo mioyo kwamba tumeona majaribio yamekuja, sisi kama Watanzania na sisi kama binadamu na sisi kama watu wenye imani, watu ambao hatuna makabila, Watu ambao hatuchaguani kwamba okay, kwa sababu mtu alikuwa kwenye chama fulani basi nisimpelekee maji, nisimpelekee umeme, nisimpelekee huduma za kijamii ambazo mimi kama binadamu, mimi kama niliochaguliwa kuwa kiongozi wa pale, basi nisimpelekee kwa sababu alikuwa chama fulani. Hapana. Kawaida ya viongozi, ukishachaguliwa, hata kama ukiwa kwenye chama fulani, labda wananchi wako wale ambao unawahudumia labda wako kwenye upande fulani, basi wewe huchagui. Na alikuwa ni mmoja wa hao ya aina ya hao watu kwamba hamchagui kwamba huyu labda ni Chadema au labda NCCR au labda ni CUF au labda ni whatever au CCM. Yeye alikuwa anapeleka huduma vile inavyotakiwa afanye kama ye mtumishi wa umma. Nashukuru sana wale ambao wameshiriki na kuweza kutoa pole, na katika kweli sisi sote tutakwenda hapo alipokwenda. Kifo kinatusubiri sisi wote, na wewe unaniangalia, ni sisi, mimi ni maiti mtarajiwa na wewe ni maiti mtarajiwa. Kwa hiyo ila sasa unaondokaje duniani hapa? Ondoka. Kama mzee wetu Mwinyi alisema kwamba kuwa story nzuri, acha story nzuri, kuwa na kitabu kama chenye story nzuri. All in all, kuna makelele mengi sana. Kumbukeni kwamba tumetoka kwenye hali ambayo tumejaribiwa kwamba tuna imani na amani yetu ilikuwa ni ya kiasi gani, kwamba ilikuwa imejaa au ilikuwa imepungua, na imethibitika leo kwamba wanatuongelea. Katibu mkuu wa Umoja Mataifa amekiri kwamba kweli Tanzania ni nchi ambayo yenye amani na mshikamano katika jamii. Ukiangalia haya maneno ni ya kweli kabisa, na pamoja na makelele yetu, watu wengi sana wametupigia makelele, watu wengi sana wametuzonga, watu wengi sana wamemsema Mheshimiwa Rais wetu, lakini amesimama na ataendelea kusimama kwa sababu ana wananchi ambao wanapenda amani. Wananchi wake hawaigi watu wenye nchi fulani au labda watu wa aina fulani, kwa sababu sisi tuna makuzi tofauti, akili zetu ziko tofauti na watu wa nchi nyingine. Kenya imekuwa ni moja ya nchi ambazo zimekuwa vijana wake wamekuwa wanasindikiza sana, wanachimba chimba sana kutokana na jinsi wanataka tuwe kama wao, wanataka tuwatriti viongozi wetu kama wanavyowatriti viongozi wao. Yani sisi tumekuwa kama vile hatuendi na wakati yani. Hatuendi na wakati kwa sababu hatuna fujo, na hata kama tukitaka tunachokitaka kwa haki tunazotakiwa tupewe, basi tumekuwa tunaziendea haki zetu kwa ustaarabu. Na hii ndo mila ya Mtanzania, kuiendea haki yako kwa ustaarabu. Mimi naomba, nasisitiza, tuendelee kuziendea haki zetu kwa ustaarabu, na kwa kuwa sisi ni Watanzania na tumepewa hili kombe la moja, kombe ambalo la amani na mshikamano, hili kombe tuweze kulidumisha siku zote, tuwe tunaliprotect, na hata tukiwa tumepata majaribio, yani trial and tribulations ambazo ziwe kama as a test to us as Tanzanians, basi tuwe tunayapita. Najua inakuwa sometimes ni vigumu sana, vigumu sana kuvuka mitihani ambayo unategewa, unategwa, alafu wanakutega, wanatamani sana uanguke. Nchi kadhaa zilitamani sana Watanzania tuanguke, na tungeanguka wangekuwa wanatucheka, wangekuwa wanasema yako wapi, si mlisema kuna nani, yako wapi? So hivi ndio inatakiwa tuwe. Kuna kelele hili hii, hata haya makelele ya wasanii na jamii yao au wapenzi wa mziki na wasanii. Brother Majizo amejaribu Kwenda kuweza kulieleza hili swala na kuwaombea msamaha kwa jamii. Mimi ningependa kusema kwamba hii wala ilikuwa si haina haja ya kuomba msamaha, kwa sababu baadhi ya watu wengi sana hawajashikiwa masikio na wale watu ambao walifanya kampeni ya kutoa sumu, kuweka chuki au kusindikiza, kupanda chuki kwa wasanii ambao labda kwa aina nyingine, kwa namna nyingine walipata kipato kupitia chama fulani au kupitia chama tawala. Kwa hiyo wakaonekana kwamba wao kwamba ni moja ya watu ambao labda yani isimiko kama sumu fulani kwamba tuwakomeshe kwa kufanya hili. Hapana. Mapenzi ya mziki na mapenzi na ya msanii. Kuna watu wanapenda mziki wa msanii, lakini yeye msanii wala hawana tabali naye. Trust me. Nimekutana na watu mbalimbali ambao anaweza akawa anampenda Diamond Platnumz au anampenda Alikiba, anampenda labda Fid Q, au labda anampenda Harmonize, au labda anampenda msanii yoyote yule. Na kuna wasanii ambao hata yaani hawajakuwa kwenye huu mkumba ambao mnahisi kwamba labda ni wamekuwa ni adui zenu. Usiweke uadui wa mtu ambaye hata hakujui. Wewe unamjua, wewe unapenda mziki wake, na isingekuwa mziki usingemjua, usingempenda, asingesikika, wala usingejua kabisa kama kuna mtu anaitwa Diamond au mtu anaitwa Nasibu yuko exist kwenye dunia hii, kwenye ulimwengu wa mziki au hapa Tanzania. Angekuwa tu labda anafanya mambo mengine, au angekuwa analima labda mahindi huko labda, au angekuwa labda mkulima, usingemjua, lakini umemjua kwa sababu ya mziki. So penda mziki wake hata kama unamchukia, lakini kwenye mziki, kwa sababu mziki ndo sosi ya yule mtu. Identity ya yule mtu ni mziki. Kwa hiyo Watanzania ambao tunapenda mziki, tunapenda wasanii, pia ni tamaduni ya Tanzania imebebwa na wasanii wengine, au wasanii wetu wengine wamebeba hii tamaduni yetu na pia jina la nchi yetu. Kuna watu sasa hivi wanaanza kufanya show nchi mbalimbali, kama wakina Rayvanny tunamwona anafanya show nchi mbalimbali huko, na anakuwa kwenye stage, kwenye majukwaa makubwa ambayo akisema mimi natoka Tanzania, I'm from Tanzania. Oh, where is Tanzania? Zanzibar. Oh, Zanzibar is in Tanzania. Yes. Hiyo ni moja ya kitu cha kujivunia. Watu wanaojua kwamba okay, tunatakiwa hata mara moja, hata mara moja kwa mwezi nchi fulani iwe inahitaji tu Tanzania kwa namna yoyote ile, aidha kwa mziki au labda kwa sanaa fulani au labda kwa mchezo fulani. Sasa kwa hiyo kama Tanzania ikitajwa kwenye nchi zingine mbalimbali huko kwa mwezi mara moja au mara mbili, kwa labda kupitia mziki au labda kupitia sanaa yoyote au labda kupitia michezo, sisi kama Watanzania tunakuwa tuko kwenye sehemu ambayo ya dunia ambayo kweli kuna nchi inaitwa Tanzania na tunajivunia kwa Watanzania. Kuna vitu vingi vitakuja, vitu vingi sana vitakuja. Kwa tusi trapped, tusiangalie tu hapa, tuangalie mbele kule, tuangalie kule mbele. Kwa mfano hata wewe unayemchukia msanii leo, utakuwa na mtoto, labda umezaa mtoto au labda una mdogo wako au labda una ndugu yako na yeye anafanya sanaa, sio paka aimbe tu, lakini anaweza akawa anafanya sanaa ya aina yoyote, akapewa mchongo labda na Diamond Platnumz au labda na Harmonize au labda na hata bouncer wa Diamond, Akampa tu mchongo fulani, na ule mchongo ukamfanya awe anaishi vizuri na akasaidia familia yake. So hivi vyote vinafanya wewe kama Mtanzania jaribu uwe una fikra, ujifikirie kwamba okay, tunafanya nini tukisema kwamba tuwachukie au tuwatenge jamii ya wasanii wetu ambao labda wameshiriki kwenye sehemu fulani. Kuna wenzetu wa nchi jirani watafurahi sana na itakuwa labda ndo tobo lao la kupitisha mziki wao ambao labda walitaka upite, au labda kwa sababu unajua sisi wa Tanzania tumekuwa sasa hivi ndo yani hii mziki wetu ndo umekuwa uko kwenye peak East Africa nzima, sisi ndo tumekuwa kwenye trending. So what I'm saying is that let's stick together, let's love each other. You don't have to love an artist, but love the music, kwa sababu anafanya mziki mzuri na message zile vile vionjo vya message, beats zinakuingia. Sometime tuna mambo mengi, yani maisha haya tuna mambo mengi, watu wana kila siku wana hustle. So sometimes when you listen to music au mwanamuziki wetu and then you come down, ndio hivyo maisha yanakwenda. So mimi nilikuwa naomba na siwaombei wasanii kwamba uanze kuwapenda si warudie. Hapana, just think about kwamba ule mziki ambao ulikuwa unausikiliza, je, kwa mfano yani unaiacha akili yako, hauipi haki akili yako ya masikio kusikiliza mziki mzuri kwa sababu tu yani ya kiroho ambacho kiroho mbaya. Toa haki ya masikio ambayo ulikuwa unasikiza mziki mzuri kutoka labda kwa mwanamuziki yoyote hapa Tanzania, lakini ego na zile na ile kiroho mbaya hakiwezi kujenga. Siku zote ukiwa unawatakia watu mambo mazuri, na wewe Mungu anakupa mambo mazuri. Yani once kama hauko na kinyongo na mtu, basi Mungu na yeye anakupa mazuri, kwa sababu Mungu anapenda watu ambao wanawawishi wenzao vizuri, wanawaangalia wenzao vizuri kwa macho mazuri, sio macho ya hasadi, sio roho za kihasadi. Hivyo Mungu ndo anavyotaka. Mungu atakupa kile ambacho unastahiki. Kama una roho ya hasadi, basi Mungu atakupa hasadi. Kama una roho mbaya, basi atakupa ubaya tu. Fanya uzuri, Mwenyezi Mungu akupe vitu vizuri. Muombe chochote, Mwenyezi Mungu atakupa. So trust me, hichi ndo kitu ambacho kinatakiwa tuishi Watanzania. Watanzania tumekuwa na tamaduni yetu ya upendo na amani, na hili limedhihirishwa kutoka kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, Mr. Agustino. Amedhihirisha kwamba Tanzania imepitia, na ukiwa kama Mtanzania kwa mfano wakasema wewe ni mtu mzuri wa kitu fulani, au labda una imani, lazima ujaribiwe, lazima kuwe na majaribio. Mwanamke wako, je, mke wako ni mtu, mfano tu napiga mfano, natoa mfano, kwa mfano mke wako ni mtu ambaye hatoki nje ya ndoa. Je, ni vitu gani ambavyo anakutana navyo? Nafikiri hakutana na watu au wanaume ambao wakamtongoza. Wanaume watakuja watamtongoza, wengine watampakia kwenye magari, wengine watampa watamuofa paka, okay bwana, mume wako anakupa nini bwana, chukua hii hapa milioni 2, au chukua milioni, au chukua milioni 10, au chukua gari hili hapa. Lakini mwanamke ambaye ameolewa na akatunza ndoa yake atapitia kwenye hiyo mitihani. The same thing kama tulivyopitia sisi Watanzania ni watu wa amani. Kwa hiyo tumepitishwa kwenye huu mkondo wa moto ili kuweza kujua, je, tutakaa, tutazima, tutaungua, lakini chuma kimewaka vile vile. Hii ndo mfano ambao naosema kwamba ukiwa mtu mzuri, ukiwa mwenye imani, au labda ukiwa muumini una imani, ukiwa padri au mchungaji au labda shekhe, utapitishwa kwenye mitihani tujue kwamba kweli wewe ni muumini. Of course kila dini, watu wenye imani, kila mtu anategemea kwenda peponi, lakini kwenda peponi tunapita kwenye sehemu hii tunayoishi duniani, kwamba umeishije duniani, umeishi kutokana na Mungu anavyotaka. Je, umeishi vile ambavyo Mungu anataka kweli, ili uweze kuweza Kupata ile zawadi yako ambayo ni pepo. So mitihani hii ya Watanzania, ya sisi Watanzania, ndo tumepitishwa na tumefaulu. Tuendelee kuwa watu wenye kufaulu na tumwombee sana rais wetu ambaye tuko naye, ndo rais wetu. Whatever we do, whatever we can, tumsapoti, kwa sababu ukiwa na roho nzuri, ukiwa kwenye msimamo, hakuna kitu ambacho kinaweza kikakuyumbisha. Tunayumbishwa na vitu vingi sana ambavyo vinatokea, lakini all in all kuna watu tu ambao wamekuwa tamaduni zao wenyewe wamekuwa ni watu ambao wanapenda watu wengine wapigane, halafu wao waweze kupata faida. Faida ya kuuza silaha wewe upigane, wanakuuzia silaha wewe upigane, halafu anakuuzia silaha halafu anachukua rasilimali yako. Hizo ndo tamaduni za mabebelu ambao wamekuwa wanatawala nchi zetu hizi za Afrika nyingi sana. Namaliza kusema kwamba hivi tuige mfano wa Mali na Burkina Faso. Unajua sasa hivi kuna hata Guinea pale kumetokea na coup ambao rais na yeye alitaka kutolewa, lakini kuna vitu vingi sana vya kuvizungumza, lakini kwa sababu muda mchache, na pia tujikubali sisi Watanzania kwamba Watanzania tuna bahati nzuri. Nikitolewa mfano wa Burkina Faso, ina maana Burkina Faso imepita kwenye mitihani mingi sana, lakini wananchi wake wamekaa, wamempenda kiongozi wao, wakaona huyu ndo kiongozi wetu kwa sababu yuko pamoja na sisi, basi na sisi tuko pamoja na yeye. Sisi Watanzania tuwe pamoja na kiongozi wetu ambaye ni mama yetu, basi na yeye atakuwa na sisi, hataweza kutuacha sisi. Sisi ndo yeye, hakuna yeye bila sisi, na sisi hatuwezi kuwa yeye ndo kiongozi ambayo atatupambania pamoja na yote ambayo tunayapitia. Sasa hivi tumekuwa tushaanza kuona kwamba matunda, kuna watu wanaanza kutumbuliwa kama enzi za kina Magu, anatumbua tumbua ndo zimeshaanza, na ndo kwanza tu tuna mwezi tu mmoja, watu washaanza tumbua tumbua. Kwa hiyo katika hii miaka 5 tumbua tumbua itakuwa nyingi sana, na watu watatia akili. Hata viongozi hawa waliopata fursa au nafasi ya kutuongoza, basi na wenyewe watakuwa ni watu wa uhakika. We hope so. Mimi nashukuru sana, tuendelee kuwa na amani na familia ya Justina Mhagama. Mungu awabariki sana na Mungu awape mioyo yenye uvumilivu, muweze kuvumilia na muweze kuwa imara, mpite kwenye hii mtihani ambao mmepitishwa, kuondokewa na mpendwa wenu na pia mpendwa wa taifa hili la Tanzania. Asanteni sana, until next time, please make sure una subscribe, na kwenye social media natumia Abdi Millionaire, Instagram natumia Abdi Millionaire, na hapa kwenye channel ya MNAMBANAMBA mimi kama MNAMBANAMBA, please make sure una subscribe my channel. Asanteni sana Watanzania wote, nasema peace, amani iwe mahali pote, engo zote nne, amani itawale sana. Asanteni sana.